Nini mwanadamu akipata pesa huwa anakuwa jeuri, anasahau kuwa kwamba kifo kipo.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM popote ulipo, nakwambia leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 2023. Ni mjengo wa 94.9, wapenzi wasikilizaji, nakwambia ni Black FM number 1 na kila kipindi chenu cha kila siku Jumatatu hadi Ijumaa muda wa saa 2 vile, msikilizaji wetu, nakwambia basi ni mimi Sharmante mjengoni, vile wanawake wawili, mimi Sharmante na mwenzangu La Delphine, vile Dija La Delphine. Na vile vile basi msikilizaji wetu, leo Ijumaa tumewaandalia mada nzuri sana, na vile vile unaweza ukajiunga na sisi katika mada yetu. Sijui mwenzangu wewe umetoka huko nyumbani na umefika hapa, kulikoni kabisa? Naona leo ni jilbabu au ni Ijumaa?
Ijumaa, lakini sio kila siku. Kwa sababu tunajua si Waislamu ni kujistiri. Mwanamke stara baba.
Stara. Stara ya kujistiri.
Ndio.
Naona mwenzangu yani niko labda Ramadhani imerejea tu vile.
Ramadhani haijaisha Sharman. Kumbuka kuna mwezi tunaumalizia.
Stop
Bila kuchelewa watu waongelee kuhusu mada yetu ya leo. Mada yetu leo inaongelea kuhusu kwa nini mwanadamu akipata pesa huwa anakuwa jeuri, anasahau kuwa kwamba kifo kipo.
Kwa nini mwanadamu akipata pesa huwa anakuwa na kiburi, anakuwa na jeuri, anadharau watu, hajui kama leo pesa zipo na kesho zinaweza zikaenda, au anaweza akapata hizo pesa na Mungu akamuitika
kabisa, zikabaki zinaingia na wengine.
Wewe kama wewe Delphine, unaweza ukampatia ushauri gani haswa ule mwenye ana mwanadamu iko na hiyo tabia, iko na pesa, kwa anakuwa na kiburi?
Unajua wanakwambia umaskini huficha tabia. Kuna mtu akiwa maskini anakuwa na roho nzuri sana, ila akipata hizo pesa hizo ndio anaonyesha sasa tabia yake
makucha anatoka.
Ndio unamjua kweli huyu alikuwa mwema kwa sababu ya umaskini wake, ili amekuwa tajiri ndio anaonyesha yale makucha yake. Kwa hiyo watu kama hao mimi naona tu washauri waache hiyo tabia. Aende, kama alikuwa maskini alikuwa mwema, kwa nini asikuwe na tajiri akaendelea ule ule wema wake?
Na vile vile mimi naweza nikasema hivi Sharmante, unaweza ukakuwa na pesa zako, lakini hizo pesa zako tajiri zikakuwa zina mambo mengi. Na vile vile mwenzangu,
unajua Sharmante, kuna watu ni matajiri lakini kwa sababu ya maradhi yao zile pesa zao hazina kazi. Unajua hiyo?
Na unaweza kuwa uko tajiri lakini ule una pesa zako, lakini una kitu kamoja kanakusumbua ndani ya mwili wako, na hizo pesa zina thamani.
Na utizame matajiri wengi huwa hawakuli vyakula vyote. Lakini maskini twende vyote, chakula chochote kile twende.
Na ukiwa tajiri lazima uwe na stress. Maana stress zipi hapo? Yaani unaweza kuwa kontina inaingia hapa, unaweza kuweza pesa zenye utapeleka kule, yani simu kila dakika, yani hela, control ya pesa ya vitu gani. Lakini tajiri, lakini maskini, yani yule fukara hana stress ya kimaisha, eti stress ya kipesa, eti pesa zimeingia hizi kupana wafanyakazi, hizi zimeomba, hizi zimefanya nini.
Mimi namwomba Mungu anipe utajiri mdogo. Kumbuka wema nimefanyiwa huko mbele. Sababu kama wewe uko tajiri ukumbuki wema, ukumbuke kwa wakati nimetoka wapi. Huo sio utajiri wa kweli.
Na kitu kingine, na utajiri wako uko na mapato yako, una nyumba yako umesabiliwa kama una pesa, lakini na gari zako, siku unakufa, yale mali yako yote inabaki duniani na wengine wana enjoy, familia ina enjoy, gari yako inakushindikiza, na hapo hapo inakuingiza kwenye Wewe gari unarudi nyuma, wewe unaingia kwenye kaburi na zile nguo zako za samani na zile na vitu vyako vya samani unavaa kwenye mikono, vitu vinabaki duniani.
Na ndio maana wanakuambia ukiwa tajiri, we fanya tu mema, binadamu wale binadamu wakikushukuru, wewe ndio unazidi kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini ukiona wewe na utajiri wako kila siku wanakusema vibaya, usaidii mayatima, usaidii wajane, usaidii watu wa fukara, basi ujue kama una utajiri wako ni samani.
Sio tu wajane na wafukara. Samantha, kuna watu wana familia nyingi sana, yupo tajiri, familia yake ikija kumtaka shida asaidiwe. Huyo sasa ndio nakwambia sadaka inaanza ndani.
Ndani. Na vile vile mimi pana mtu nimejionea kwa macho, ana pesa zake lakini amsamanishi mama yake mzazi. Wapo.
Kuna mtu ni tajiri, gari lake aingia kwa mke wake. Kama vile utafikiri pesa za mashaka.
Umeshaona mama yake mzazi kampia miezi 9 tumboni, machungu na furaha yote, lakini anajikutana amsamanishi mzazi, ajui mzazi wake anakula nini. Ujue kama ile ni jasho ya mzazi, ndio maana wewe baraka za mzazi, ndio maana wewe umekuwa na hiyo mapato. Nakwambia wewe msikilizaji wetu, kama ungali na mzazi na uko na pesa zako, hebu zile pesa muandalie mzazi wako vizuri.